Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu. Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST. Gari sita aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.
Na huu ndio ule wakati ambao dunia imesimama, macho yote, mabilioni ya watu yakielekezwa kwenye soka kwenda kutazama kombe la dunia. Hivi sasa kila unakopita, mitaa, vitongoji, vijiji, kote habari ni moja tu, ni kombe la dunia mwaka 2026. Sasa jambo zuri ni kwamba kupitia PMTV utakuwa na nafasi ya kufahamu yale matukio yote yanayoendelea ndani ya uwanja na nje ya uwanja, nikizungumzia matokeo, takwimu, uchambuzi, mastaa wanaong'ara, mpaka vile vioja vyote ambavyo vinatokea kuhusiana na kombe la dunia. Utakuwa na wachambuzi wetu mahiri kuhakikisha dakika 45 zilizoshiba unaenda kupata kila kitu ambayo kinatokea kuanzia kwenye magrupu yote, kwenye raundi zote ambazo zitaenda kucheza, lakini bila kusahau watangazaji wetu mahiri pia, nikiwemo na mimi pia, utakuwa unaungana nasi kwa pamoja kwenda kuzungumza kombe la dunia mwaka 2026, na ndio maana tukasema ya kwamba hii tunaiita World Cup 26 Moment, ikimaanisha ya kwamba vitu vyote unaenda kuvipata kupitia PMTV kwenye kombe la dunia la mwaka 2026. Kwa siku ya leo basi, kwenye segment yetu ya kwanza kabisa utakuwa na mimi Justa Julius nikiwa naye Juma Shaban Sodaya Bemba pamoja na Abdullah Mshindo Mkenge.
Naam.
Kwa dalama.
Kwa drama mko wema,
Mungu ni mwema.
Alhamdulillah, kwema.
wazima kabisa,
Fresh.
Safi.
mko vizuri,
Jambo la heri.
Tunamshukuru Allah.
mmejiandaa na World Cup moments eh?
Yes.
Sio kujiandaa tu, tupo kwenye mchaka mchaka, sababu tulianza kujiandaa kwenye maandalizi siku ya Alhamisi hapa baada ya uzinduzi. Kwa sasa hivi kuanzia Alhamisi mpaka leo tunazungumza siku ya Jumatano, si ndio? Mitanange mingi sana ambayo imepigwa hapa siku za hivi karibuni, na mwanzo watu wengi wakaanza kuona kwamba wenye kampuni nyingi za kubeti wameanza kwa kunufaika kwa sababu mechi nyingi zilikuwa zinaenda kwa sare, lakini kuanzia jana tumeona namna ambavyo haya matukio ya magoli mengi, watu kuondoka na hat-trick limekuwa ni utamaduni wa kawaida kabisa.
Yes. Sawa, bila kusahau tuko nao sambamba, hatuwezi kuachana hata siku moja. Kama ni ndoa hii, ndoa imefungishwa kwenye zile taratibu zote kuanzia kimila, kidini, kiserikali, kote huko imepita. Nazungumzia PMBet. Kwa maana hiyo basi hakikisha unaendelea kuwatumia PMBet vizuri, kwa sababu kwenye msimu huu wa kombe la dunia kuna Toyota IST 6 ambazo zimeandaliwa kwa ajili yako. Imagine, kwenye hizi wiki 6 una Toyota IST 6. Sasa kama ulishindwa kushinda Toyota IST kwenye ile mwezi mmoja na wiki moja, basi huu ndio wakati wako. Toyota IST 6, amini ya kwamba ya kwako na wewe pia ipo. Kabashiri kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli au kwenye www.pmbet.co.tz. Ukiweka akilini, sasa hivi Super Sport inatoa Toyota IST 6, si ndivyo?
Naam.
Mkenge, ushatengeneza mkeka wote hivi karibuni?
Niambie.
Na yaani sidhani kama hata hili ni swali. Niambie mkeka wako wa mwisho ulikuwaje?
Kupata na kukosa ni sehemu ya maisha yetu.
Nataka wa mwisho Mkenge.
Wa mwisho ilikuwa ni Alhamisi, siku ya ufunguzi ile.
Hivi tutakuwa tangu Alhamisi hapa kati hujatengeneza mkeka?
Skofu. No, natengeneza, nimesema kupata na kukosa ni sehemu ya maisha yetu.
Mimi mbona Mkenge unazunguka? Wewe unataka Alhamisi ambao umepata, si ndio?
Hiyo ndo nimepata Alhamisi.
Mimi nataka wa mwisho.
Wa mwisho kutengeneza.
Wa mwisho kutengeneza.
Hapa kwenye nina mkeka.
Hapo kwenye una mkeka. Una uhai.
Ndo tupo nangani tunapiga piga hapa.
Tunaomba Mungu, au sio? Juma vipi?
Naam.
Mkeka unao?
Tu iliko jikoni.
Tu liko jikoni, linachemka.
Yes.
Basi sawa, huu hapa ni wakati wa kwenda kupitia mechi ambazo zimechezwa kuanzia kwenye ile mechi ya ufunguzi ambayo ilienda kuwakutanisha Mexico pamoja na South Africa. Watu wengi tunafahamu ya kwamba mechi ile ilitamatika kwa matokeo ya magoli 2-0, lakini ilifuatiwa na mechi ya South Korea na Czech ambapo mechi hii iliisha pia. South Korea walishinda mechi magoli 2-1, wakacheza Canada na Bosnia wakatoa sare ya goli 1-1. USA na Paraguay, USA alifunga magoli 4-1, lakini Qatar na Switzerland wakatoa sare ya goli 1-1. Ikafuatiwa mechi ya Brazil na Morocco. Mechi hii pia iliisha kwa sare ya goli 1-1. Haiti na Scotland. Scotland alifunga goli 1-0. Austria na Turkia nao pia, Australia na Turkia na wenyewe pia walifunga magoli 2-0. Uturuki waliwaruhusu kuondoka na magoli 2 Australia. Lakini Germany na Curacao goli 7-1. Wakavunja rekodi ya wakawafanya hii nchi ambayo ni mpya kabisa kushiriki kwenye michuano hii ikiwa ni mara yes, wanakaribisha na
Ndo nakaribishwa. Kuna nchi wale Yugoslavia shaye kuchukua chuma 9 wale.
bwana we.
Tena wakati ile wapigwa hivi Wajerumani hao wao.
Bwana we.
Na wakati wa Brazil wanaanza na sare pia wakakumbushwa na Ujerumani kwamba tupo pia msimu huu. Yes.
Basi sawa, lakini Uholanzi nao pia walicheza na Japan. Mechi hii iliisha kwa goli 2-2. Wakacheza Ivory Coast na Ecuador. Mechi hii Ivory Coast walifunga goli 1-0. Sweden na Tunisia, Sweden ilimchapa Tunisia magoli 5-1. Spain na Cape Verde, mechi ambayo imechana mikeka mingi zaidi ni hii, ikaisha kwa sare ya bila kufungana. Belgium na Egypt nao pia walimaliza kwa sare ya goli 1-1. Saudi Arabia na Uruguay sare ya goli 1-1. Iran na New Zealand sare ya magoli 2, lakini Ufaransa na Senegal walichapwa Senegali magoli 3-1. Iraq na Norway, Norway wamemfunga Iraq magoli 4-1. Argentina na Algeria, Argentina kaondoka na ushindi wa magoli 3-0. Austria na Jordan nao pia Austria wameondoka na ushindi wa goli 3-1. Na hizi ndizo mechi ambazo tangu mechi ya ufunguzi inachezwa tarehe 11 ya mwezi wa 6 mpaka kufikia alfajiri ya leo zimetamatika hivi. Leo pia kuna mechi zingine ambazo zitachezwa, tutakuja kuzipitia hapo baadaye, lakini so far kwenye mechi hizi ambazo zimeshachezwa tayari tumeshazishuhudia, mechi ipi ambayo imewavutia? Tukianza kwako Juma.
Mechi ya Argentina.
Ya Argentina, kwa nini imekuvutia?
Yes. Kwa sababu baada ya kuangalia mechi ya Ufaransa, si ndio? Nilikuwa naangalia namna gani ambavyo Lionel Messi anaweza akaja na hiyo comeback. Kwa sababu baada ya mechi ya Ufaransa ilikuwa imetangulia, ilichezwa majira ya saa 4. Kylian Mbappe alienda akascore magoli 2. Baada ya hapo ikaja mechi ya Norway ya kina Erling Haaland. Kwa mara ya kwanza pia tumeona mshambuliaji wa kwanza anafunga magoli 4, ama anafunga magoli 2 kwenye upande wa dakika 45 za kipindi cha kwanza ambaye alikuwa ni Erling Haaland. Kwa hiyo watu wengi walikuwa wanaamini mpaka kufikia dakika ya 90 kuna hat-trick ambayo tunaweza tukaipata kwa nani?
Haaland.
Kwa Erling Haaland. Kwa hiyo ukianzia kwenye mechi ya saa 4 ya kina Mbappe, ukija kwa kina Erling Haaland, kuna washambuliaji wawili ambao walifunga magoli mawili mawili. Kwa hiyo Lionel Messi ameenda kwenda kuufunga ule usiku baada ya kuona vijana wameishia kwenye zile mbili mbili. Mtu mzima alivyoingia pale ameenda amescore goli ngapi? Goli 3.
Goli 3.
Na kilichokuwa kinavutia zaidi ni kwamba baada ya Kylian Mbappe, si ndio? Alienda akaifikia rekodi ya Olivier Giroud ya magoli 57 kwenye upande wa kuwa mshambuliaji wa muda wote ambaye amefunga magoli mengi kwenye upande wa kikosi cha timu ya taifa ya Ufaransa. Akaja akascore goli jingine likawa la 58. Kwa hiyo unamzungumza ni Mbappe ambaye mwenye magoli 58 kwenye upande wa timu ya taifa. Ndio mfungaji bora sasa hivi wa muda wote katika upande wa taifa la Ufaransa. Lakini ukiachana na hiyo rekodi ya Mbappe, Mbappe pia ameenda kutengeneza rekodi nyingine pia. Hii ikiwa ni World Cup yake ya tatu akiwa amefunga magoli 13. Na jana miongoni mwa top list ya wale ambao wamefunga magoli mengi zaidi alikuwepo Miroslav Klose ambaye alikuwa na magoli 16. Hapa alikuwa anakuja Ronaldo de Lima ambaye alikuwa na magoli 15, anakuja Gerd Muller ambaye naye pia alikuwa na magoli, yes, ana goli pia 15.
The bomb of nation.
Hapo alikuwa anafuata kina Lionel Messi ambaye alikuwa na goli ngapi? 13. Kwa goli mbili za jana za Kylian Mbappe zilienda kwenda kuifikia rekodi ya Lionel Messi ya kuwa na magoli 13 kwenye upande wa kombe la dunia. Kwa hiyo Messi akajivuta kutoka kwenye 13 kwenda kutengeneza mzani wa magoli 16 ambapo ameenda kwenda kuifikia rekodi ya mshambuliaji wa Ujerumani Miroslav Klose, ambayo hiyo rekodi aliitengeneza mwaka 2010. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuanzia 2010 mpaka sasa hivi tuna almost zaidi ya miaka 16.
Okay.
Hiyo ni rekodi ambayo ilikuwepo imebaki hapo hapo juu. Na kizuri, jana Klose mwenyewe aliweza kuzungumza akasema kwamba atambariki Kylian Mbappe kuweza kuifikia hiyo rekodi yake.
Okay. Sawa, twende kwako Mkenge. Mechi ipi kwako wewe iliyokuvutia zaidi na kwa nini imekuvutia?
Mechi ambayo imenivutia ni mechi ya wa Morocco dhidi ya Brazil.
Okay.
Of course ni mechi ambayo kabla mechi yenyewe katika mizania ukiweka unaweza kuona kama Brazil ana mechi rahisi ya kwenda kuchukua tu matokeo. Lakini tulichokwenda kukiona kiwanjani kilikuwa ni kitu kingine kabisa Justa. Ni kama vile Brazil ndo alikuwa Morocco na Morocco ndo akawa wa Brazil.
Brazil.
Morocco mpira unatembea, wanatokea chini, wanapasiana. Tazama hata goli ambayo amefunga Ismail Saibari. Yaani unaweza kuona yani magoli ambayo hutegemei kuyaona, labda yanafungwa wachezaji kutoka Afrika, unajua. Lakini Ismail Saibari ni Mwafrika kwa maana ya bara anaotoka, lakini hachezi kwanza Afrika, anacheza PSV na tumeshasikia amepata dili ya kwenda kujiunga na Bayern Munich. Kwa hiyo unaweza kaona mechi haikuwa nzuri kwa upande wa Brazil. Kwa Brazil bwana wana shida nyingi ambayo imewafikisha hapa ambapo leo wapo. Kwa sababu juu sasa angalia hata timu yenyewe ilivyoitwa. Wako baadhi ya wachezaji ambao watu wanaamini walitakiwa kuwepo na timu, lakini mwalimu mwisho wa siku ndo ana hiyo uamuzi. Mwalimu pia amechukua wachezaji ambao kwangu mimi nasema ni kama watu ambao ni wazee.
Okay.
Kwenye timu nakwambia, hasa kwenye timu mpaka leo mtu kama Casemiro kwenye timu anafanya nini?
Amefanya vizuri msimu huu
Kwenye jukwaa lipi?
akiwa na Manchester United.
Kwenye jukwaa lipi?
Sasa United sio jukwaa
Sikatai. Katika jukwaa lipi? Unavyosema kwamba
Premier League
Kwamba hicho sio kipimo sahihi cha mchezaji ambaye ana
kwa kulinganisha na kina nani?
Mkenge. Hivi performance ambayo kaifanya Casemiro akiwa na ligi ya Uingereza, si ndio? Angekuwa kwenye ligi ya Ufaransa ungedoubt?
Unajua Juma, wewe hujanielewa kitu kimoja.
Ungedoubt, jibu swali.
Simdharau Casemiro, one of the best.
Na ana goli 9.
Lakini kuna watu walikuwa wanaweza kufanya zaidi yake yeye ambao hawajaitwa katika timu.
Okay, sawa. Mkenge anaamini ya kwamba kuna watu ambao walikuwa wanaamini wanaweza kufanya.
Mwache huyo Casemiro, mwache Casemiro.
Subiri Mkenge.
Kaitwa Fabinho kaka.
Mkenge alikuwa anaamini ya kwamba kuna wachezaji ambao wanaweza kufanya vizuri kwenye kombe la dunia kwenye timu ya Brazil.
Experience player.
Lakini hivi sasa basi tunafahamu kuna matukio mengi ambayo yalijitokeza tangu kombe la dunia mpaka hivi sasa. Kulikuwa kuna jina la referee ambalo limeimbwa sana kwa wiki hizi tangu mechi za kombe la dunia zimefika. Unafahamu nini kuhusiana na referee ambaye alifika mpaka Miami lakini akashindwa kuruhusiwa kuendelea na shughuli ambazo zilimpeleka nchini Marekani kwenda kuchezesha michezo ya kombe la dunia? Twende tukamsikilize na kumfahamu zaidi referee huyu kutoka Somalia.
Hili ndio zali la mentali lilivyomwangukia mwamuzi wa Somalia. Mwamuzi wa soka kutoka Somalia, Omar Artan, alizuiwa kuingia nchini Marekani kwa ajili ya kushiriki katika kombe la dunia la FIFA 2026 baada ya mamlaka za Marekani kudai kuwa zilipata taarifa ambazo hawakuziweka wazi dhidi yake, huku ripoti nyingi ambazo hazijathibitishwa kutoka vyombo vya habari vya Marekani zikimhusisha na makundi ya kigaidi. Lakini namna ambavyo tukio lilivyotokea mpaka anawasili na kuhojiwa, Omar Artan ambaye alitangazwa kuwa mwamuzi bora wa kiume wa CAF mwaka 2025 aliwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Miami kwa ajili ya kujiunga na maandalizi ya waamuzi wa kombe la dunia. Hata hivyo, baada ya kufanyiwa ukaguzi wa kina na maafisa wa idara ya forodha na ulinzi wa mipaka ya Marekani CBP kwa takriban saa 11, pasipoti yake ya kidiplomasia pamoja na viza yake vilifutwa na akarejeshwa nchini Uturuki. Lakini sababu za Marekani wenyewe wanasemaje? Maafisa wa Marekani walidai kuwa uchunguzi wao wa kiusalama uligundua taarifa zinazotia shaka kuhusu Artan. Ripoti zilieleza kuwa huenda alikuwa na uhusiano na watu walioshukiwa kuwa wanachama wa makundi ya kigaidi au kwamba jina lake lilifanana na watu wanaohusishwa na kundi la Al-Shabaab na hivyo kusababisha tahadhari za kiusalama.
Kwa upande wake, Artan alisema alijibu maswali yote yaliyoulizwa kwa uaminifu na kusisitiza kuwa hana ufahamu wowote kuhusu tuhuma hizo. Lakini msimamo wa FIFA ukoje sasa kwenye suala hili? Baada ya tukio hilo, FIFA ilimuondoa Artan kwenye orodha ya waamuzi wa kombe la dunia 2026. Shirikisho hilo lilieleza kuwa serikali mwenyeji ndio yenye mamlaka kamili juu ya masuala ya uhamiaji na utoaji wa visa, hivyo FIFA haiwezi kuingilia maamuzi hayo. Na kilichofuata baada ya tukio hilo ndio kitu ambacho kinafurahisha zaidi: mapokezi ya kishujaa nchini Somalia. Baada ya kurejea Mogadishu, Omar Artan alipokelewa kwa shangwe kubwa kama shujaa wa taifa na viongozi wa Somalia walionyesha kumuunga mkono hadharani. Lakini sasa jambo zuri zaidi, siku chache baada ya kuzuiwa kuingia Marekani, UEFA ilimteua Artan kuwa mwamuzi wa mchezo wa UEFA Super Cup, hatua iliyotafsiriwa kama ishara kubwa ya kuendelea kumwamini kitaaluma licha ya yaliyotokea. Lakini fidia ya kifedha kutoka FIFA nayo pia ililazimika kuhusishwa ili kufidia kukosa nafasi ya kihistoria ya kuwa mwamuzi wa kwanza kutoka Somalia kushiriki kombe la dunia. FIFA ilikubali kumlipa Omar Artan mshahara wake wote aliokuwa anastahili kupata kutokana na mashindano hayo licha ya kutoshiriki rasmi.
Omar Artan ni jiwe ambalo lilikataliwa, lakini sasa hivi limeonekana linafaa tena. Amealikwa kwenda kuchezesha michezo ya UEFA Super Cup kwa mara nyingine tena. Basi utapata nafasi ya kumtazama kiwango chake na uwezo wake ambao amejaliwa mpaka ikamfanya yeye kuaminiwa kukabidhiwa kuchezesha kombe la dunia. Lakini hivi sasa basi nilikwambia hii ni World Cup 2026 Moments. Kwa maana hiyo basi sasa hivi tunaungana tena na jeshi lingine kutoka PMTV kwa ajili ya kuzungumza mambo mengi sana ambayo yanaendelea. Nikwambia hatutagusia tu kuhusiana na mechi, kuhusiana na wachezaji ambao wanaendelea kuonekana vizuri, lakini tunaenda kuzungumza World Cup nje na ndani. Zoo Chilk niko naye hapa, amependeza sana mashallah.
Thank you, thank you, thank you.
Karibu Zoo Chilk, kuna nini leo hii kwenye World Cup Moments?
Yaani mi naweza kusema kuna balaa. Tunakumbuka zamani tulikuwa tushazoea Shakira tu peke yake ndo anatuletea mambo mazuri, lakini sasa hivi imeonekana kama Shakira watu wanamchua zaidi kwenye upande wa kuweza kuleta muziki aina tofauti tofauti.
Yes. Eh? Amepata ushindani.
Yes.
Okay.
Ehe. Tukiangalia mwaka 2010, trending song ambayo watu wengi walikuwa wanaipendelea sana kwa upande wa Shakira ni ile nyimbo ya Waka Waka.
Waka waka.
Nami nami na waka waka Binafsi mimi ilikuwa inanivutia sana.
Waka waka Lei, wewe mbona wewe kuvutia lei? Eh? Ah, tucheza kidogo lei.
Ah, jamani.
Imenivutia, lakini staili yenu ya kiuchezaji.
Ah.
Mimi siwezi nikacheza hivyo.
Unaona?
Mimi siwezi nikacheza hivyo.
Sasa hiyo mjomba ni mwaka 2010. Na hapo hapo pia tunamfahamu kama K'naan. Yeye alitoa ile nyimbo inaitwa When I, hii Ray hujui?
Ah.
Mimi nyimbo zote nazijua.
When I get older, I will
I will
I'll be
be stronger.
be stronger.
stronger, they call me freedom, just like a raven fly
Come like the freedom, let's away, we fly away,
Ah,
away then
we
waving.
fly.
fly.
Yes.
Yeah. Hapo hapo sasa mwaka 2014 Shakira tena akaenda kutudondoshea nyimbo mpya ambayo inaitwa La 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 La.
La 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 la.
Binafsi hizi nyimbo zilikuwa yani kila mtu, yes, kipindi cha World Cup alikuwa ukikutana naye wanaziimba.
Hot sana. Yeah.
Sasa tunakuja mwaka 2018. Mwaka 2018 alikuwa anaitwa Ahmed Chawiki. Yeye alitoa hii nyimbo. Sidhani kama kuna mtu aijui jamani.
Ipi hiyo?
Hii inaitwa In Magic in the Air. Ale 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 ale. Justa.
Feeling the magic in the air.
Hapo sijui mwaka 2018 ulikuwa wapi hapo?
2018. Ah, tuachane nayo.
Na bora tumeachana naye, bora tumeachana naye.
Sasa sisi tulikuwa tushazoea Brazil na wapi wapi huko Marekani wanatoa tu nyimbo. Tukaenda Korea pale, jamaa wanamuita John Cook alitoa nyimbo inaitwa The Dreamers. Look, we carry on.
Look who we are.
We are the hebu tumwachie kwanza.
Hapo niachieni mimi, hapo niachieni mimi hapo.
Haya, tumekuachia.
Tupe vitu.
Look who we are.
Ehe.
We are the dreamers.
We are the dreamers.
We make it happen because we believe it.
We make it happen. 'Cause we can feel it.
Afu hii nyimbo huyu binti alikopo nayo hata kwenye simu yake.
Hey, of course. Mimi ni Team Korea.
Okay. Okay, sasa mwaka 2026, guess what?
Ehe.
Shakira, nadhani hiyo nyimbo kila mtu anaijua. Ray.
Hata hiyo nayo utasema hujui.
Lei atuimbie.
Izamu yako Ray.
Sauti sina. Sauti sina.
Eh?
Sauti sina. Kwa vile Justa kaimba hiyo iliyotoka ya Mkorea, wewe
Jamani.
Yeah, aimba ndo aimba Shakira.
piga ya Shakira.
Daya, ika, da, let's
Nyimbo ya Latifa hiyo.
Let's go.
go. Daya, lika,
Nyimbo ya Latifa, Latifa kuna muda naichukulia chini. Siwezi tu nikaichukulia chini, kuna muda naichukulia maeneo chini.
Ila anaichukulia chini.
Yes.
Bonge moja la ngoma.
Yeah, na IShowSpeed naye akaja na nyimbo yake inaitwa World Cup, World Cup. Yes, so hawa ni watu ambao nikipitia kupitia mtandao wa Instagram inaonekana wanachuana sana.
Okay.
Ehe, japo tukipitia kwenye ukurasa wa Instagram IShowSpeed hajafanya challenge nyingi kama alivyofanya Shakira. Shakira ameweza kuonekana amefanya na watu tofauti tofauti kama Ghetto Kids wale, ameweza kushirikiana nao kwenye nyimbo yake na baadhi ya wasanii wengine kama Burna Boy na wengineo.
Yeah. Yeah.
So wanasema kwamba IShowSpeed aliposti tu posti moja ikampelekea akaweza kupata viewers takriban I mean likes takriban 10,000, milioni 10,000 pamoja na comments 73.2, na walioshare ni watu milioni 1.1. Huku Shakira baada ya kufanya hii ngoma inasemekana ya kwamba yeye alipata viewers kama milioni 7.7 na comments kama 52.5. Hii ilipelekea kama design fulani hivi Instagram kuchafuka kwamba huyu streamer huyu kama anaenda kutaka kumtoa dada yetu, lakini all in all we know kwamba Shakira anafanya poa sana.
Okay. The officials, Anaenda kushindana.
Mimi naweza nikasema Shakira, she's my favorite. Yeah.
Yeah, ana hit song zaidi ya moja kwenye World Cup.
So far.
Yes.
Of course.
Mimi nataka
Kuna wale wenye hit song moja lakini ameshakuja zaidi ya mara tatu na zote zikawa wonders.
Zaidi ya mara tatu, yeah.
Kwa hiyo mpaka sasa Shakira anawezekana akawa ndo the best kwenye kutoa nyimbo ambazo zinahusiana
yes.
Yeah.
Mimi nataka
na World Cup.
Lakini tumemshuhudia hata Mwafrika mwingine Rema pia na yeye ameshirikiana na yule Lisa mdada Mkorea kwenye ku release pia nyimbo official World Cup na walipata nafasi ya kuperform, eh?
nikaione nani huyu? Oh. Okay. Yeah.
Yes.
Yeah, of course.
Kwa ushindani ni mkubwa kwelikweli.
Okay. Kumbe ushindani ni mkubwa, mambo ni mazuri.
Timu za Afrika zipo 10, kwa nini kusiwe na Mwafrika mwenye ngoma ambaye inaweza ika represent?
Imagine.
Anyway, kama tutakuwa tumesahau nyimbo labda ya mtu yoyote yule ambaye ilikuwa ni favorite song yake ya World Cup, anaweza ka drop comment hapo.
Yes. Acha drop kwenye comment hapo. Yeye amependa ipi so far?
Yes. Mi binafsi I'm get ready.
Wewe umeondoka na ipi? Ipi umeipenda zaidi?
Mi Shakira bwana.
Shakira.
Ipi?
Ole ole. Haya, huyu ndio mwanadada Zuu ambaye ametoka kutupitisha kwenye infotainment akituelezea matukio ambayo yanapatikana kwenye kombe la dunia kwa mwaka 2026. Leo tumepata nafasi ya kutazama na kuizungumzia nyimbo ambazo so far zimetolewa kwenye michuano ya kombe la dunia, lakini sasa tunaendelea kukutana na Zuu tena kuanzia Jumatatu, tutampata pia Jumatano, tutampata pamoja na Ijumaa ili kufahamu yale ya nje ya uwanja. Mazuri mazuri ya kufurahisha ni yapi? Endelea kuwa pamoja na sisi pamoja na Zuchick kwenye infotainment ya 2026 World Cup Moments. Sasa hivi ni muda sasa wa ku get serious. Raymond Elias.
Yaani kwa nini unakuwa serious siku unaongea na mimi?
Sasa nikuchekewe kwa nini?
Wewe cheka.
Ni kwa nini?
Cheka.
Hapana. He?
Nichekee basi.
Hapana.
Usinifanyie hivyo.
Hapana.
Usinifanyie hivyo.
Hapana. Hauna sura hiyo ya kufanya mimi nicheke.
Sawa.
Zuu sawa.
Sawa.
Haya, Ray, wakati wako huwa kujidai.
Naam.
Kuna nini leo huko kwenye kombe la dunia? Football science.
Of course, umezungumza kitu gani?
Football science.
Football science, kitu pekee ambacho kinatukutanisha ama kinatufanya sisi tuendelee kuwepo hapa, na kitu ambacho kimesafirisha zaidi ya mataifa 48 kwenda katika nchi tatu tofauti ni football.
Yes.
Na sisi leo tunazungumza football science, lakini tunaenda kuzungumzia sheria namba 2 ya mpira wa miguu ambayo inazungumzia nini? Football, mpira, size ya mpira na kitu gani. Na kwenye trend ya kombe la dunia kumekuwa na mipira maarufu baadhi ambayo imeshawahi kufanya poa sana. 2010 kama utakumbuka, Jabulani, Diego Forlan. Ukizungumza Jabulani unamwaza Diego Forlan, South Africa hapo. Lakini 2014 Brazil, unakumbuka mpira ambao unaitwa Brazuca, mpira ambao Brazil hawatamani kuukumbuka kwa sababu ndo ule ambao uliwapa chuma saba. Lakini mpira wa bahati kwa Lionel Messi 2022 Al Rihla ambao ulichezeka kule Qatar, ambao ulimfanya Messi kuwa bingwa wa kombe la dunia. Lakini leo hii tupo na mpira wetu hapa Trionda ambao umetolewa special na Adidas kuelekea katika michuano ya kombe la dunia. Kama ambavyo unaweza kuona kuna rangi tatu, kwa sababu mpira kombe la dunia msimu huu inachezeshwa na mataifa matatu, na kwenye hizi colors tatu ambazo zipo hapa, kila taifa ina rangi yake maalum.
Matatu, yeah.
Rangi ya kijani ikiwa inawakilisha Mexico kama ambavyo anapenda kuzungumza Mkeenge, lakini rangi ya blue ikiwa inawakilisha Marekani. Kama unaifahamu bendera ya Marekani, zile nyota nyota kwenye ule kuna Rangi ya blue, lakini rangi nyekundu ikiwa inawakilisha Canada. Kama unafuatilia bendera ya Canada utaona rangi nyekundu imetawala.
Yeah.
Lakini kinachokutanisha hapa ni muundo ambao mpira huu umetengeneza kuhakikisha unaendana na teknolojia ambayo imekuwa ikizua baadhi ya maswali haswa kwenye eneo la offside pamoja na mipira ya kushika. Na kama unavyoweza kuona hapa chini kwenye huu mpira wetu kuna hii special pace ambayo imetolewa, ambayo ndani kuna hii chip ambayo unaiona.
Ndio. Okay.
Kama macho yako unaona vizuri, najua macho una.
Naona jamani.
Kama unaweza kuiona kwenye hii cycle ambayo tumeitoa hapa kwenye Trionda, kuna chip ambayo imewekwa maalum.
Yeah.
Kazi maalum ya hii chip ni nini? Kazi maalum ya hii chip ni kuhakikisha inasaidia maamuzi ya marefari. Tumefahamu kumekuwa na controversy nyingi sana, malalamiko mengi sana kuhusiana na decision za waamuzi. Sasa Adidas pamoja na FIFA wakaingia chimbo kuhakikisha wanatengeneza chip ambayo ina uwezo wa kukusanya taarifa ama data zaidi ya 500 kwa sekunde moja.
Okay.
Nikukumbushe VAR frame zake zilikuwa ni 50 kwa sekunde moja, lakini FIFA wakaona hii haitoshi, tukatengeneze chip IMU chip ambayo ina megahertz, ina hertz 500 ambayo ina uwezo wa kukusanya taarifa ama data 500.
Okay.
Na moja kati ya taarifa ambazo inaweza kukusanya ni pale huu mpira ambapo utaugusa. Huu mpira ukiugusa unahisia kama za mwanadamu, unajua nimeguswa sasa hivi. Hii ni sense kwa kina nani hapa?
Ah, kuna watu wakiguswa hawajui kama wameguswa. Tuendelee.
Huu mpira ukiugusa, yani hii sensa yake ama chip maalum inatambua kwamba sasa hivi mpira umeguswa, na ni moja kati ya vitu muhimu sana kwenye kuhakikisha unang'amua offside kwa umakini, kwa sababu kama unakumbuka kwenye VAR kuna muda kulikuwa kuna utata wenye kuamua kwamba huu mpira uliguswa wakati gani, na ndio maana ukuta kuna muda kuna elongation inachukua muda mrefu sana kuhakikisha kung'amua, je, wakati anaupiga alianza kuupiga mpira kwa dakika ipi? Sasa FIFA pamoja na Adidas wametengeneza huu mpira kuhakikisha wanaondoa hiyo controversy kwamba mpira unafahamika uliguswa kuanzia dakika ya ngapi na aliugusa ni nani. Na huu mpira ukikusanya taarifa una share kwenye data center ambazo zipo kwenye pitch zote, lakini pia ukishirikiana na kamera 16 ambazo unahusiana nazo kuhakikisha una share data. Lakini kitu ambacho kingine ambacho kilikuwa kinasumbua Justa ni zile handballs ambazo zilikuwa zinatokea kwenye mechi za mpira wa miguu. Kuna muda mchezaji kaugusa mpira kwa mkono, lakini sasa unajuaje aliugusa kwenye eneo gani na mpira ulianza kugusa kwenye eneo gani? Kwa sababu kuna ule mpira ambao pengine unaanza kugusa hapa ndo unaenda kugusa hapa. Sasa kupitia huu Trionda ambao una chip maalum hii ya AMU 500 unaweza kugundua kwamba huu mpira ulianza kuguswa sehemu fulani na fulani. Kwa hiyo hii yote ni kuhakikisha marefari hawana kichaka cha kujifichia kuelekea kwenye World Cup. Ni tournament ambayo inafanyika kila baada ya miaka 4. Ni ngumu sana ama itakuwa fedhea kubwa sana kumnyima mtu haki yake kwa mwamuzi kuto kufanya maamuzi sahihi. Na ndio maana FIFA wakaingia chimbo kuanzia 2020 mpaka 2022 ndio zikaanza kufanya testing za kuhakikisha mpira huu unakuja kutumika kwenye World Cup mwaka 2026.
Yeah.
Na so far hakuna malalamiko yoyote. Trionda imeendelea kufanya vizuri.
Kuna maamuzi yoyote katika michezo 20 ambayo mpaka hivi sasa imechezwa kwenye kombe la dunia ambayo unaona kabisa decision yake imeathiriwa na chip ambayo imewekwa kwenye mpira?
Kama utakumbuka jana mechi ya Senegal dhidi ya Ufaransa, kuna pasi ilipigwa na Michael Olise. Kuna ile 3D motion ambayo iliwekwa kwa ajili ya kuangalia kwamba ilikuwa ni offside ama sio offside. Zile data ambazo zilikuwa zinatumika pale pia zimehusika na Trionda.
Na kwenye okay.
Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani umekuwa ni msaada mkubwa kwa waamuzi kuhakikisha hakuna yale makosa ambayo yanafanyika, na wanajitahidi kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa kwenye World Cup mwaka 2026.
Basi sawa, pmbet.co.tz hiyo ni website ambayo unaweza kwenda kuweka ubashiri wako au kwenye nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Utakuwa na nafasi ya kubashiri, alafu ukibashiri ukavuna pesa kwenye mechi ambayo umeiweka au kwenye mkeka ambao umeutengeneza, lakini mwisho wa siku unakusanya points ambazo hapo baadaye zinakufanya wewe kuwa mshindi wa Toyota AST ambazo zinatoka 6 ndani ya wiki 6. Kila wiki Toyota AST inatoka kupitia PMBet kwenye World Cup Moments. Mimi ni Justa Julius, lakini kule nyuma tuko na producer Sistinho Martin. Ni mtu wa ajabu sana. Ungemuona nini anakifanya sasa hivi usingeamini kama hiki kipindi hapa unachokitazama kimetengenezwa na mtu mahiri kama Sistinho Martin. Lakini kwa hivi sasa basi tuende break fupi.
Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu.
Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST gari 6 aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.
Ukichukua vitu hivi viwili kwenye mpira wa miguu, ukichukua historia alafu ukachukua na mbinu, inakuwa imebaki nafasi chache sana kukamilisha mpira wa miguu kwa ujumla zile dakika 90, kwa sababu kiuhalisia ni kwamba historia ya timu moja na timu nyingine inabeba sana kwa asilimia kubwa nini ambacho hiyo timu ambayo inaweza kufanya kwenye mchezo husika, lakini mbinu ndizo ambazo zinabeba pia kwa asilimia kubwa sana kwenye mchezo mmoja ambao unakutanisha timu mbili. Kwa maana hiyo basi, leo hii pia kwenye segment hii tunakutanisha mkongwe pamoja na fundi. Hizi timu mbili hapa tunaenda kufahamu historia, lakini tunaenda pia kufahamu mbinu kutoka kwa Sistinho Martin pamoja na Abdullah Mshindo Mkenge. Mkenge, uwanja ni wako.
Niambie.
Tunahitaji kufahamu leo hii kwenye World Cup 2026 umetuandalia historia gani haswa kwenye eneo hilo?
Ah, ujue unanipa jina kubwa mpaka naogopa. Ujue ukimwita wako wakongwe kina Malcolm, kina Nyoni.
Usiogope. Wakina
Sasa tena mkongwe mimi Mkenge na utolea hapo kongwe.
kwamba Nyoni mkongwe, wewe sio mkongwe.
Ah, mkongwe bwana Nyoni bwana. Hey, Nyoni mkongwe.
Okay. Sawa.
Leo bwana Justa kuna mechi. Mimi jana usiku nimetazama mechi ya Ufaransa dhidi ya Senegali. Nimerudi miaka 24 nyuma. Vitu vingi vimenijia, yani vitu vingi yani. Nakumbuka 2002 World Cup kama hii inataka kufanana kama hii, tunaangalia mechi saa 2 asubuhi. Wewe kipindi kwenye beseni ba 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 ba. Unaogeshwa tena nafikiri maana sister unasema kipindi hicho ulikuwa hapa.
Mi ndo nimeanza kuoga, kuanza kujifunza kuoga mwenyewe.
Umeanza. Sio unaoga, unaogeshwa.
Miaka 4.
Miaka 4 bado
Miaka minne unaogeshwa bwana wewe.
Kweli?
Miaka minne unaogeshwa.
kuna sehemu huwezi kujisugua, lazima usuguliwe kaka.
Tuendelee. Kwenda ni mbali.
Nakwambia, umeelewa? 2002 zilifanyika fainali za kombe la dunia za Korea na Japani. Zilikuwa na vitu vingi ndani yake. Miongoni mwa moment ambayo naikumbuka, kuna jamaa alikuwa ni raia wa Japani. Timu yake afikiri kile kuna bao la dhahabu ambalo siku hizi limefutwa. Walicheza 16 bora dhidi ya Italy. Jamaa klabu yake alikuwa anacheza Italy.
Okay.
Mzee wangu amecheza dakika 90 bila bila. Ikaenda kwenye muda wa bao la dhahabu. We jamaa kaingia kafunga. Jamaa tena katokea sabu. Kwanza jamaa alishangilia mpaka alizimia. Waitaliano wakamaindi. Kwa sababu jamaa alikuwa ligi kwa za Italy. Huyu asije tena. Bwana huwezi amini mkataba kwanza jamaa ulikufia pale. Hakurudi tena kule. Ukiachana hiyo, kuna kitu kingine ambacho nimekikumbuka baada ya kuangalia mechi ya jana, ilikuwa ni mechi ya wa Senegal dhidi ya Ufaransa. One of the best kwangu mimi. Ni mechi ambayo ilikuwa ina vitu vingi sana. Unajua Senegal kwenye kujitafuta Justa, waliwahi kulitoa kundi lao kubwa la wachezaji vijana kina Diouf, Alaji Diouf, wakina Mamadou Niang, wengi wakina Khalilou Fadiga wamewatoa Senegali wakawapeleka kwa watawala wao wa Faransa ili waende kujifunza mpira. Wamefika pale Wafaransa wakawapa na Wafaransa wakaongezea mwalimu akawapa jamaa mmoja tu Bruno Metsu ambaye sasa hivi almarhum amefariki. Basi bwana Senegali kwenye kujiandaa kwao, kizazi kile cha kina Fadiga, kina Fernand Coly, Aliou Cisse yule kocha yule aliwahi kuwa na alikuwa nahodha wa timu ile. Kina Fernand Coly, kina Papa Malipa Diop. Nimemsahau nao zamani sana, miaka 24, miaka mingi. Mechi ikapigwa bwana. Wa Senegali kwanza kabla ya mechi wamesimama kwenye kuimba wimbo wa taifa Justa. Miongoni mwa moment ambao Vieira mwenyewe anasema alikuwa anajiona yeye ni msaliti, kwa sababu Vieira amezaliwa na kukulia Dakar nchini Senegal. Kwa hiyo yani kuhusu Dakar yeye sio kama anadisiwa, yani vile ile mitaa ile ya Dakar anajua yote. Lakini sasa amesimama pale haimbi wimbo wa timu ya taifa Senegali, anaimba wimbo wa timu ya taifa wa Ufaransa.
Anasema ni moment ambayo kwake ilikuwa ni ngumu, lakini Wafaransa wana kauli yao moja ambayo mpaka leo wanaitumia: tumia kipaji chako kunufaisha familia yako.
Familia yako.
Wachezaji wengi sana wa kutoka Afrika wamewachukua, kwa sababu hata stori ya Mbappe kuna vitu vingi sana vinavyozungumza nyuma ya pazia, lakini na mwenyewe pia kuna stori ambayo Mbappe ni Mkameruni, kuna changamoto aliwahi kupitia kwao, baba yake alimpeleka kwenye chama cha soka, tunafanyaje? Lakini mambo ya Afrika unajua, swala la kwanza unaambiwa baba, make plan.
Yeah.
Sasa make plan kwa mtu ambaye ndo kwanza upcoming unafanyaje? Kwa hiyo Faransa wakapita naye kama ambavyo wamewahi kupita na kina Vieira na kina Diarra. Mechi pale kabla haijachezwa, wimbo wa taifa unaimbwa, Vieira anasema naumia, yani kwenye moyo naumia. Yani kama juzi sisi leo tumesimama, unasikia watu wanaimba Mungu ibariki. Yani wewe unakuwaje sister?
Afu mimi ni Mfaransa.
Yani wewe ni Mtanzania kiasili. Lakini Wafaransa sasa ndo wamekufuata wewe.
Nachezea Ufaransa.
Nisikilize mdogo wangu, kwa hichi kipaji ulichonacho kule utachelewa. Mpango huu hapa.
Afu nakuja kucheza na Tanzania.
Afu dhidi ya Tanzania, umekaa Mungu ibariki unakuwaje?
Inapigwa Mungu ibariki. Kwa kizazi cha sasa hivi, achana na kizazi cha wazalendo, patriotism. Kwa kizazi cha sasa hivi, ni hela.
Yaani umesikia?
No, haiondoi.
Umesikia Mkenge? Yaani umeona ulivyomuuliza sister? Umeona sister amesema kwa kizazi cha sasa hivi. Yaani kabla hajajibu, sister ningeshangaa kama angesema yeye angeumia. Kwa sababu
Sisi ni after money kaka. Sio umeelewa? Lakini ngoja nikwambie kitu. Issue ya wimbo wako wa taifa, sisi. Achana mambo ya hela. Sisi tukitoka hapa tukienda viwanjani, wimbo wetu ukiwa unaimba wa timu ya taifa.
Sasa bado sijabadilika.
nchi ya ugenini.
Na hamna nchi mpaka sasa hivi imenifuata.
Iwe ugenini, iwe tu ugenini, iwe tukiwa hapa hapa.
Kwa hiyo bado nitakuwa naipenda.
Mimi binafsi vinywele huwa vinanisimama.
Si bado hujafuatwa? Hauna kipaji.
Hata kama utanifuata, utanichukua mimi, lakini uchukui moyo wangu.
Yeah, uchukui, yes. Ndio hicho kieleza.
Basi sawa, tuendelee.
Yaani kweli ndio sawa umenipa hela, basi ndio uchukue tena hadi moyo. Basi bana Vieira akaelezea kwake kilikuwa ni kitu kigumu, lakini yes, lakini sasa mwisho wa siku ndo maisha tunapaswa kuishi.
Anajihisi kama msaliti.
Wimbo bwana umeisha, na hata kocha huyo Bruno Metsu ambao Wafaransa walimtoa naye kanasema iko alichokuwa na kifeel Vieira na mwenyewe alikuwa na kifeel hivyo hivyo. Mechi imeenda imeanza. Mechi imeanza, dakika 90 zinamalizika. Ufaransa amefungwa 1-0. Na Ufaransa alienda katika tournament ile akiwa na top scorer kwenye ligi zote kubwa unazojua wewe.
Twende, Thierry Henry.
Uingereza. David Trezeguet.
Trezeguet.
Kaka, hizo Trezeguet kwenu Kishumundu huko. Unahitaje?
Trezeguet.
Ni Trezeguet.
Haitamki yote.
David Trezeguet, Italy.
Twende mwingine. Zinedine Yazid.
Italy, David Trezeguet. Uingereza nani Chogo Thierry Henry. Kwao ligi 1 Djibril Cisse. Wapi La Liga Nicolas Anelka. Wameenea kaka. Wameenea. Lakini wamaliza mashindano yale hata goli moja hawajafunga.
Okay.
Mechi Papa Bouba Diop, Papa Bouba Diop naye almarhumu niliwahi kumsikia kwenye podcast ya Scholes anasema kama kuna mpinzani mgumu amewahi kukutana naye kiwanjani basi ni Papa Bouba Diop.
Goli lilifungwa na nani kwenye mechi?
Jamaa alikuwa ni bonge la mtu.
Okay.
Mechi maisha, jamaa kafunga goli moja.
Haya.
Yes.
Basi sawa, shukrani sana Mkunga, mkongwe Abdullah Mshindo Mkenge. Lakini hapo hapo tulie, tupate nafasi pia kusikiliza tactics ambazo tumeziona kwenye kombe la dunia. Lakini sasa fahamu tu ya kwamba kombe la dunia kwenye mechi hizi kwa dakika 90 tunapata nafasi ya kushuhudia mbinu nyingi sana. Kwa hiyo watu wanapata nafasi ya kuchambua. Sistinho ni mchambuzi wetu mahiri hapa, Abdullah Mshindo Mkenge, nyinyi pia ni wachambuzi mahiri.
Tunapiga piga.
Naamini nikiwapa jambo kuchambua mtalitendea haki, si ndio?
Naam.
Hamshindi kuchambua jambo, si ndio?
Ndio shughuli yetu hiyo.
Haya, sawa. Macho kwenye screen kwa sababu nahitaji tufanye uchambuzi kwenye jambo hili hapa ambalo tunalishuhudia hapa. Hii hapa ni picha ya ndugu yetu Sistinho Martin. Mimi nitaanza uchambuzi wangu kwa kusema hivi, PMTV tumetoka mbali.
Kabisa.
Kwa wale ambao wanatufuatilia wanafahamu hii ni moja ya set ambazo tulikuwa tunafanya uchambuzi. Uchambuzi tulianzia hapa, tulikuwa tunafanya kwenye bodi hii hapa, lakini sasa hivi tunafanya kwenye screen. Mkenge, unaweza kuchambua nini kupitia kwenye picha hii?
Na hiyo picha, kitu pekee ambacho kwa Sistinho kimebaki mpaka leo ni hizo ndevu na upara.
Okay.
Sisi ana kitambi kaka. Akuja hivi huyu. Alikuja hapa kama mtu gani, lakini ana kitambi kaka. PMTV ni watu wa kushukuriwa.
Kabisa jamani, kabisa.
Leta maneno mdogo wangu.
Sisi chambua.
Nachambua sasa objectively. PMTV tumeendelea. Unajua kuanzia kwenye ubao.
Au kumeshagusia,
Achana na mimi. Tufanye kama mimi sipo.
Au sirudie, mimi nimeshagusia maendeleo ya PMTV tulipotoka, nimeshagusia seti yetu, nimegusia tumepita kwenye ubao hivi. Kwa hiyo chagua kitu, chambua kitu kingine.
Maendeleo ni kitu chochote, si ndio? Ukiangalia maendeleo utaona hapo jezi za Tanzania zamani zilikuwa hizo. Sasa hivi kuna jezi mpya. Yes. Kwa hiyo nafikiri tukiondoka hapo hiyo inaonyesha kwamba tulikuwa kuna maendeleo makubwa.
Okay. Mungu ni mwema lakini.
Sema hamjanifanyia kitu kizuri.
Hapana.
Kwamba tumekusurprise.
Haya, twende kwenye wakati wako sasa kujidai.
Kwa sababu Mkenge ameongelea mechi ya Ufaransa na Senegal ya kihistoria.
Yeah.
Ameanzia jana akarudi miaka 24 nyuma mwaka 2002 ambapo Senegal ilikuwa mara ya kwanza kucheza kombe la dunia wakati Ufaransa wakiwa wanaenda kama bingwa mtetezi. Na mimi nitaanzia hapo. Ukiona hapa hivi kuna Mbappe na kuna Olise kwenye ile pasi ya jana. Sasa ili uione hii analysis, mimi sitaanzia hapo kwa sababu utaondoka mapema. Nataka nianzie mwanzo. Hizi ni trends, tactical trends ambazo zimetrend kwenye kombe la dunia. Tumeamua kuchukua kila kitu kimoja kimoja ambacho ni best kuweza kuelezea vitu gani vinaonekana kwenye kombe la dunia. Tukianza na hii mechi, kwenye hii mechi tutajifunza namna gani timu ina regain mpira haraka. Hii ilikuwa ni mechi kati ya Sweden dhidi ya Tunisia, namna gani Sweden walikuwa wanaenda kushambulia wakapoteza mpira kwa Isak, walivyopoteza wakaregain haraka kwa sababu walikuwa wameshajiandaa na mazingira ya kupoteza mpira. Sasa tutaangalia clip hii. Ukiangalia hii clip ni mpira unatoka kwa nyuma kwa mabeki unaenda kwa Isak, nyuma ya mabeki wa timu pinzani wa Tunisia. Wakaokoa Tunisia, wakapata mpira wa pili, wakashindwa, lakini kwa sababu wao walishaanza kufanya mikimbio kuja kwenye hii nafasi, nikirudisha nyuma kidogo, walishaanza kufanya mikimbio kuja kwenye nafasi, utaona ni namna gani ambapo utaona ni namna gani walikuwa wamejiandaa na mazingira hayo ya kuja kucheza. Yes, mtozi hapa. Tukianzia hapa, tukianzia clip yetu mwanzo. Tukianzia mwanzo utaona walikuwa wao ndo wanajenga shambulizi, si ndio? Wakaupoteza mpira mbele kwa Isak. Baada ya kupoteza utaona hao huko walikuwa wameshaanza kufanya movement. Baada ya kupoteza mpira kwanza wakashinda. Wakashinda tena Tunisia.
Wameenda kuongeza namba.
Lakini hao kwa sababu walikuwa wameshafika, wakawin huo mpira na wakajibu shambulizi. Lakini hii pia ni moment tena ya set pieces tulikuwa kwenye mechi kati ya Japan dhidi ya Uholanzi. Utaona namna gani anayepiga ni mtu wa mguu wa kulia, automatically mpira utadondokea hapo. Maeneo ya kushambulia ni wapi? Hii ni sehemu mojawapo, lakini na maeneo mengine ili huyu akishinda mpira wa kwanza udondokee maeneo haya waweze kufunga. Utaona mpira wa kwanza umepigwa, wameokoa, umedondokea kwenye ile zone wamefunga. Lakini trend nyingine ni kwenye mechi kati ya USA na Paraguay, counter attack, wamepora mpira. Kitu cha kwanza kufanya ni kujibu shambulizi kwa pasi za mbele za haraka kabla wapinzani hawajarudi kwenye muundo wao mzuri wa kushambulia. Angalia wanavyoenda kwa namba kubwa kwenda kushambulia box.
Yeah.
Utaona kwenye box watakuwa na idadi sawa au zaidi ya timu pinzani. Kilomita wanazoenda nazo ni hizi hapa. Kwenye box wanafika wao wakiwa wengi kuliko wachezaji wa timu pinzani na wanaweza kufunga. Hiyo ni trend ya pili, ni counter attack. Lakini nyingine ni link up play. Namna gani mshambuliaji anaweza ku link up play na kwenda kushambulia space ili kufunga. Hii ni mechi kati ya Mexico dhidi ya South Africa. Utaona namna ambavyo walifunga. Lakini trend nyingine ambayo tumeondoka nayo ni namna gani timu zina press haya. Hii ilikuwa ni mechi kati ya Mexico dhidi ya South Africa, lile goli la kwanza Sithole alivyoporwa mpira. Sasa hii tutairudisha nyuma kidogo kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa inatuhusu sisi wa Afrika. Utaona namna gani Ronwen Williams alikosa zile option mbili. Tutaipeleka mbele kidogo ili tupate kile ambacho tulikuwa tunakitafuta. Yes. Utaona Ronwen Williams alikuwa anaweza kumpa huyo na huyu, lakini akachagua kumpa huyo ambaye ni press resistant Sithole. Wakajibiwa shambulizi wakafungwa. Lakini trend nyingine ni kwenye mechi ya jana ambayo inamhusu Olise na Mbappe.
Yeah.
Hii ilikuwa situation ya wawili dhidi ya wawili kwenye eneo la pembeni. Olise asingeweza kuvuka hapa kwa sababu ni watatu dhidi ya wawili. Mpira ukarudishwa nyuma na Konde, akamrudishia Olise. Olise akachagua option. Utaona option yenyewe ni ipi? Option ni hii hapo hivyo, akarudi. Hii njia ipitiki tena, akarudi ndani. Lakini wakati anarudi ndani alikuwa na option zaidi ya moja. Lakini block ya Senegal ina wachezaji wengi, hamwezi kupita. Hata kama ukianza kuwachenga huwezi kupita, na ndio kitu ambacho kwa kile kipindi cha kwanza walikuwa wanashindwa kukiwasilisha, ndio maana hawakupata goli wala attempt nyingi kuliko Senegal. Senegal ndio walipata attempt nyingi kwa sababu hii block, hii nidhamu ya uzuiaji. Sasa hapa unafanya nini? Mchezaji ni Olise, ana akili nyingi. Ana option ya kwanza ya pasi kwa Dembele. Lakini Kwa wakati ule alishaonana na Mbappe na anajua Mbappe ni mchezaji wa aina gani. Ana speed kushambulia eneo nyuma. Unaona hapa hivi nimetengeneza ile illustration kwamba anaweza kufika hapa. Ndio alivyokuwa anafikiria Olise, ambavyo Mkenge asingeweza kufikiria wala Justa asingeweza kufikiria. Angempa tu huyu Dembele, lakini akaweka pasi kwenye space, Mbappe anashambulia space, anajibu goli.
Pasi ya mazoezini hiyo.
Hii sio ya mazoezi, nini akilini?
Na mazoezini kaka.
Haya, angalia sasa situation ilivyotokea. Anaweka mpira kwenye space. Bang.
Okay.
Unataka nini tena? Kwa hiyo hichi ndo tulichokuwa tumewaandalia kwa kila moment tumeselect clip moja. Nafikiri kwa wale wa mbinu wamepata kitu kutoka kwenye session yetu ya leo.
Haya basi sawa.
Kwa hapa leo ikapata kitu.
Ray.
Leo ikapata kitu.
Leo ikapata kitu.
Bana nilikuwa unga hiyo picha uliocheza.
Hilo ndio neno la kusema. Mengine yote alikuwa anapiga piga maneno tu.
Nimeona kwanza nianzie huku. Maongezi baadaye sio mengi. Bana nilikuwa unga.
Haya. Sawa, sisi bado tunaendelea kuwepo hapa. Nafahamu tu tutakaporejea tena hapa tutakuwa na nafasi ya kutazama zile mechi ambazo zinatarajiwa kuchezwa kwa siku ya leo. Kuna wengine sisi World Cup yetu inaanza leo. Kwa maana hiyo utakuja kufahamu zaidi na tutakuja kutazama ratiba ya mechi za World Cup kwa siku hii ya leo zinazoenda kukamilisha raundi ya kwanza. Justa Julius uko na mimi na nipo na Abdullah Mshindo Mkenge, lakini Sister Martin tunakushukuru kwa wakati wako.
Asante.
Twende break fupi.
Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu. Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST. Gari 6 aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka Ndinga, msimu huu wa kombe la dunia, PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.
Yes, tumerejea tena na wakati huu hapa nimeungana tena na Juma Shaban pamoja na Abdullah Mshindo Mkenge kwenye kukamilisha ile World Cup 2026 moments kwa siku hii ya leo, na tunatamatisha kwa kutazama ratiba ya mechi za leo na alfajiri ya kuamkia kesho, lakini vile vile tunatazama pia predictions, ni nini ambacho Juma na Mkenge wanaweza kukitabiri kwenye mechi hizi ambazo zimesalia kukamilisha raundi ya kwanza. Zimesalia mechi 4 peke yake. Tunaanza na mechi ya kwanza kwa sisi ambao tunaanza kombe la dunia leo hii, sisi leo ndo siku ya ufunguzi. Portugal na DR Congo.
Wareno.
Portugal na DR Congo wanaingia dimbani leo hii. Unatabiri nini Mkenge?
Wareno wana mechi ya kucheza. Na ugumu kwanza unaanzia kwa hasimu mkubwa wa Ronaldo ambaye ni Messi. Alfajiri ya leo ameanza mashindano kama timu na yeye binafsi, timu maana amepata ushindi goli 3, lakini katika hizo 3 zote kadumbukia yeye.
Kafunga zote.
Kwa hiyo tukisema kweli,
Ronaldo anatakiwa afunge 4.
hata sio kufunga 4. Ronaldo ameiona, inawezekana asione mechi, lakini matokeo anayo na mtandaoni huko anapaona, na yeye cha kufanya anajua ili kuhamisha upepo.
Anayo. Of course.
Kwa hiyo ni mechi ngumu ambayo ndugu zetu wa Kongo wanayo, wanaenda kucheza leo, lakini kama Mwafrika nitaenda na Kongo, lakini yes, lakini mechi ni ngumu.
Utaenda na Congo. Kwa matokeo gani?
GG.
GG. Okay, sawa.
Yes.
Juma?
Kama ndo Ronaldo angekuwa amefanya hichi ambacho amekifanya Lionel Messi, nilikuwa na uhakika pia Lionel Messi kuweza kukifanya hichi, kwa sababu Messi ujue kama kuna kitu ambacho Mwenyezi Mungu amemjalia, hana ile kupanic, tofauti na Cristiano Ronaldo. Kwa kama Ronaldo ataivaa hii na atachukua hizi kelele za mashabiki, inawezekana asiwe na game nzuri sana kwenye upande wa usiku wa hii leo.
Okay.
Na bahati nzuri mechi ni mapema tu, saa 2 kupitia kwenye jamvi la website ya pmbet.co.tz unaweza ukaanza kuanza kutengeneza huo mkeka wako.
Saa 2.
Of course katika advantage ya leo nitawapa advantage zaidi Ureno ya kuweza kupata hayo matokeo.
Mkeka. Kwa matokeo gani?
Naiona kwenye 2 Yes.
2-0.
2-0 inatoka.
Okay.
Yes.
Sawa. PMBet wamesema Portugal kushinda hii mechi wamempa odd 1.31, sare ni 5.63, huku Congo kuondoka na matokeo kwenye hii mechi ni odds 11.1. Haya, mtego huo.
Mtego huo.
Tunaenda kwenye mechi ya pili, England na Croatia, majira ya saa 5 kamili hizi timu zinaingia dimbani. Unaondoka na nani Mkenge kwa matokeo yapi?
Hii ni nusu fainali ya 2018. Yes, nusu fainali 2018 ambao zilikutana Croatia na England, ambao Croatia aliwafunga Waingereza, akaenda kucheza fainali akafungwa na Faransa. Bado pia naenda na GG.
Unaenda na GG.
Yes.
Okay, Juma?
GG.
GG.
Yes.
Haya, sawa. England kuondoka na ushindi kwenye matokeo haya amepewa odd 1.75 na PMBet, sare ni 3.78, huku Croatia kuondoka na ushindi odd 5.17. Tunaenda kwenye mechi ya tatu ni Ghana na Panama, mechi ambayo inachezwa majira ya saa 8 za usiku. Unaondoka na nani Mkenge?
GG.
GG.
Yes, mimi naamini katika GG.
Kweli?
GG.
Wallahi.
Wewe pia GG?
Yes.
Okay, sawa. GG ambayo wameichagua ina odd 3.26, lakini Panama kuondoka na ushindi ni odd 3.29, huku Ghana kuondoka na ushindi wamepewa odd 2.38. Mechi ya mwisho kukamilisha raundi ya kwanza ni mechi ambayo inaenda kuwakutanisha Uzbekistan pamoja na Colombia, mechi ambayo itachezwa majira ya saa 11 alfajiri. Mkenge, unaondoka na nani?
Kivumbi.
Hii inaondoka na Colombia mazima.
Colombia na Uzbekistan. Colombia.
Yes.
Okay, Juma?
Weke wafungane.
Wafungane.
Yes.
GG hiyo.
Okay, sawa. Basi bwana, Uzbekistan kuondoka na ushindi kwenye mechi hii ana odi 9.32, sare ni 4.78, huku Colombia kuondoka na ushindi ni 1.4. Nenda kawekea ubashiri kwenye www.pmbet.co.tz ama kwenye nyota 149 nyota 23 alama ya reli. Usisahau sisi tunakutana hapa Jumatatu, Jumatano pamoja na Ijumaa. Tunakuja kuzungumza moments ambazo tumeziona, tunaziishi kwenye kombe la dunia kwa mwaka 2026. Nikutakie siku njema.
Nani atashinda kombe la dunia? Habari nzuri ni kuwa unaweza kushinda Toyota IST. PMBet, mdhamini wa matangazo bingwa ya dunia ya mpira wa miguu. Bashiri michezo na PMBet. Kusanya point, jishindie zawadi za pesa taslim kila wiki. Na sio hivyo tu, kila wiki wakati wa kombe la dunia tunatoa Toyota IST. Gari 6 aina ya Toyota IST zinashindaniwa kwenye michuano hii. Wachezaji 100 bora wanaingia kwenye bahati nasibu ya draw ya gari kwa mfumo wa automatic. PMBet, zaidi ya miaka 12 ya kuaminiwa nchini Tanzania. PMBet.co.tz. Daka ndinga msimu huu wa kombe la dunia. PMBet, mpira mkubwa, ushindi mkubwa.